Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, leo hii tuko hapa maeneo ya Kavimvira, tulikuja kumuona mama mjane ajulikanaye kwa jina la Safi Wabangwa. Ni mama mjane ambaye tuliwahi kufanya naye kipindi siku za nyuma na akatoa malalamiko yake kupitia maisha yake na hali yake halisi. Na kupitia malalamiko hayo kuna mtu wa moyo mwema ambaye ajulikanaye kwa jina la Furaha Mweshama, anaishi Ulaya, aliamua kutoa msaada wake. Sisi kama Tanganyika TV tuko hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya kufikisha msaada huyo kwa mama huyo ambaye ni mjane na ana matatizo mengi. Kama sijakosea, jaribu kufuata tukio na maneno ambayo aliwahi kuzungumza kwenye kipindi cha nyuma mama huyo.
Ine shile nilimbembe na ine vino ni mwangai amanga na bulwachi ukulu. Ukulu umwabashamanga imono emwabashamanga nkongo mwabashamanga sina weza etata mu achati yoso oshimu uya. Mpaka hano tu ni ane hano nicho bino mwana tana choma somo shinalya. Na ungi vino aso yo masomo shimo mpata faranga tatushi ele lungi. Naisaidia na ine oso shi ili ningena angetele msaada nosi iyo ni mulila.
Tuko hapa na mengi zaidi, endelea kufuata na uone tukio ambalo tunafanya siku ya leo ili tufikishe msaada kwa muhusika. Okay, kama nilivyokuambia, tayari nimeshakutana na bibi na niko sehemu ya tukio. Bibi, habari yako?
Habari nzuri,
Nadhani unatukumbuka sisi vijana wako.
nakumbuka kila siku sana sana.
Toka kipindi kile tulichotoka hapa na hadi sasa unaendeleaje?
Naendelea polepole tu, naendelea polepole kuhusu ugonjwa ulinikamata kumigulu mpaka mkiuno.
Sasa bibi, sisi tuko hapa kwa ajili ya yale malalamiko ambayo uliotoa kipindi cha nyuma, na kuna mtu ambaye ajulikanaye kwa jina la Furaha Mweshama aliamua kutuma msaada kwa ajili ya matatizo yako, na vitu vyenyewe ndo kama hivi hapa ambavyo unaviona mbele ya macho yako.
Nashukuru sana, nitamwambia shukurani sana sana, na mwe wenye mnaleta shukurani.
Sawa sawa, jaribu kuona baadhi ya vitu ambavyo vilitumiwa kama msaada kwa ajili ya matatizo ya bibi huyu.
Asante sana. Bibi, hizi hapa ni baadhi ya
Kuna sabuni, kuna chumvi hapo, kuna sehemu ya maharagi hapo, na pia kuna unga ambao tumeuleta kwa ajili ya bibi huyu. Na kwa kumalizia, kitu cha mwisho ambacho tulikiona tukakileta kwamba tuliona bibi anasumbuliwa na matibabu, anakosa hela, anasumbuliwa na maradhi, anahitaji chakula. Tuliamua kwenda kununua baadhi ya vitu, tukalenda chakula na kisha kuleta vyakula. Kuna bahasha ambayo tuliamua kuileta kwa ajili ya kumsaidia bibi kwa ajili ya matibabu. Ndio hii hapa. Kama Tanganyika TV tayari tumeshafikisha ujumbe ambao umetumiwa na Furaha Mweshama. Bibi, unaweza ukatoa nini, unaweza ukaongea nini kama shukrani? Ongea kitu chochote ambacho unajisikia ndani ya nafsi yako kufuatana na tukio hili, ili mtu ambaye alitoa msaada huu ajisikie naye kwenye yuko kwamba alichokituma kimefika na kimefika sehemu husika.
Mungu atile chobo ubitu byulusha namona mbosoka manga naswakilwa manga wano mtima wabalwenge manga nalungi lusuku wa ahini binge shishi ene.
Byose lolonda biso bilangine tulondo tose tu ita to.
Okay, ndugu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi. Tunamshukuru Mungu, tumeanza kwa amani na tumemaliza kwa amani. Ken Brino, je, kwa niaba ya TV una nini cha kuongea?
Ya, kwa niaba ya TV Divine tunaweza kusema Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana kwa Furaha Mweshama ambaye ametuma msaada huu. Naweza nikasema huenda kuna baadhi ya wengine watazamaji wanaweza kuwa na dukuduku kusema wakituma misaada haitofika. Hilo kabisa, wanakuwa wanafanya kitu ambacho kipo tofauti na sisi. Sisi kama Tanganyika TV tupo katika hali ya kufikisha mizigo ambayo inatumwa kama misaada kwa walengwa. Kwa hiyo tunasema asante na Mungu awabariki, na kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akawa na nia kutuma msaada katika hali ya kufikia walengwa, Tanganyika TV ipo halali kwa kufikisha mizigo aidha msaada ambayo inatumwa au tumiwa. Asante.
Shukran, tumefika kwa hatua ya mwisho na kipindi hichi kama kawaida yako kimeletwa na mimi La Blonde Divine Mariana, bila kumsahau msimamizi na kiongozi wa kipindi hichi Abema Charles. Bye bye, tukutanane wiki ijayo.